Shemeji.
Shemeji huyu yuko wapi?
Nani?
Futu futu.
Ameenda huku, kuna issue ameenda kufanya huko.
Toka alivyoniambia nibandike niwashe moto kule, nibandike chai. Hadi saizi hata majani ya chai hajaleta.
Anarudi shemeji, ndio maana nikakwambia kuna issue anaenda kufanya mara moja.
Kwani nyinyi mnalazimishwa kuoa? Toka nianze kukaa na yule mwanaume. Yaani kwanza ni toka kwetu mnene. Ona sasa hivi nilivyo nimekuwa mwembamba sijui kama nini. Alafu hata nguo kununulia hawezi. Kusuka tu paka niende mwenyewe na hela yangu. Mkinifumania mtasemaje?
Unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa ndo sehemu ya nani, yani kituo chetu cha kazi hiki hapa hiki. Ndio maana unaonaga siku nyingine huku tunawekaga bango letu huku madalali wa kazi zote. Ina maana mtu akiwa na shida yake huko nyumbani huko, kama sijui kuna kazi ya kusafisha jikoni au kufanya kitu chochote, anatufuata hapa, tunapata kazi, tunaenda tunafanya. Yaani hapa inakuwa ndo hivyo, kama nani, kama kwenye kambi ya jeshi, yani hamtaki kuondoka wote, wengine mnalinda kambi. Ndo mimi nalinda hapa.
Naomba mwambie asirudi nyumbani na hiyo miguu yake mifupi bila kitu. Aje na hela au na chakula.
Yaani shemeji, ngoja nikwambie, wewe usiwe na wasiwasi. Wewe nenda katulie. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi najua shida yako nini. Kila kitu kitaenda sawa na uhakika. Yule mtu ameenda kufanya kazi na muda si mrefu anarudi na hela. Kwa kila kitu kitakuwa sawa shemeji. Wewe kapumzike tu.
Yaani hapa naondoka kwa heshima yako tu. Aje na hela kule nyumbani.
Huyu hapa huyu. Kwani unafikiri kwa nani basi yupo? Kombolela bro.
Wewe bwana. Ondoka.
Njoo huku.
Ah, wewe njoo huku, mimi sijui kwa kuna gundu huku.
Bwana wewe tatizo lako sijui wale wanawake wengine mnawatoaga wapi. Mwangaliege na wanawake wa kuoa.
Mimi napenda wembamba wake tu ule pale. Hajulikani ana shida wala ana raha. Yaani yuko vile vile. Labda shida kubwa tu akiumwa malaria ndio unaanza kumuona kama uelewe.
Sasa hivi ndo shida zinaonekana sasa. Hajulikani kama zina shida ndo zinajulikana sasa.
Ah ah. Huwezi kumjua kama kala au ajala.
Sasa pale alivyokuja sasa hivi anaonyeshaje? Kala au hawajala?
Hatabiriki huyo. Ila kwa sababu tu ya maneno yake aliyoongea hapo ni makubwa sana. Maneno kuntu.
Ah, kasemaje na nani
Kila kitu nimekisikia. Kila kitu nimekisikia, haina haja ya kuzungumza. Unakuwa kama unarudia tu kuuchoma mtima wangu.
tumtafutie danga la kizungu.
Aende naye kwa Mpalange? Sitaki.
Fanyaje sijui matatizo. Hii, huyu shangilia.
Sasa nashangilia sijui
Nimekumbuka.
nini?
Na shemeji yako yule.
Yupi?
Yule. Nishai kukwambia bwana kuna sehemu mimi nikiendaga kula fresh kulala.
Ah, umeniambia ulipo kwenye mbangalo.
Aya. Kwani sijakumbuka tangu mwanzo?
Mpigie ndugu yangu bwana, mpigie basi bwana. Da. Nacho kisimu chako kama ufutio bado unacho tu. Ongea naye basi.
Lete simu yako kubwa. Lete simu yako.
Ah, pole basi, samahani tufanye. Mpigie.
Kashfa ziendane na hali yako. Watu wa kashfa alafu nani?
Ah, si kipindi cha kunionea hiki. Weka loudspeaker alafu mwanangu. Mwambie hivi kama vipi mimi na shida hata shilingi 10,000, 20, 30, 40, 50, 60 laki.
Naona wepesi tu. Inaita.
Weka loudspeaker.
Si basi. Eh, bebe baby.
Niambie love.
Safi vipi?
Safi, uko poa?
Ah, kama nilikuwa naumwa lakini kwa saa hii nishasikia sauti yako hapo napona.
Nafurahi kusikia hivyo love. Niambie.
Safi wapi hiyo?
Niko home nimechill tu hapa, nilikuwa na chati.
Ah, mwenyewe mwenyewe kiuchoyo uchoyo hata kuniita nije na mimi.
Karibu love, muda wowote unaotaka.
Asante sasa mama mtu.
Niambie.
Safi bwana, hapa mimi nilikuwa nina shida moja. Kuna mwanangu mmoja ana matatizo hapa, sasa matatizo mimi ndo mtu wa pekee wa kumsaidia. Na shida kama 20,000 hivi.
Ah, okay, usijali. Nimekusaidia vingapi nishindwe 20,000 love? Hata usijali nitakupa.
Kweli? Ah, basi nakuja naye hapo, si upo nyumbani?
Nipo tena, nimepika chakula kitamu, utafurahi hatari. Wewe njoo tu.
Aya, mambo ya magonjwaji tena. Nakuja hapo dakika 0 mama mtu, nakuja.
Haya, poa love.
Ndio nipo jobu hapa napiga piga mzigo, narudi muda sio mrefu. Wewe sikia, kama kuna uwezekano nenda hata dukani pale kwa Mangi, kopa hata mchele, unga, chochote unachotaka ila isifike kilo 1. Alafu mimi nakuja nalipa. Mwambie tu fresh haina noma. Wewe sana kuamini mtoto wa kike. Haya, haya. Kama trafiki tu. Bandika chungu cha ugali mboga naleta sasa hivi. Sawa. Unajua Mwelesi, mimi simu yako ndio imenifanya niamini kila kitu. Ili loudspeaker. Namsikia kabisa mama anazungumza. Njooni, hamna shida, nitawasaidia.
Nikwambie kitu kimoja, huyu ni shemeji yako permanent official.
We.
Yani hababaishi yani. Mambo yapo.
Safi sana. Umeona mimi mpaka nimempigia na mke wangu kabisa. Yaani uhakika huyu anaonyesha kabisa ni ana huruma.
Mambo yapo.
Da, ila wewe mwanangu wewe msiri sana.
We mbea wewe.
Ndio najijua. Ila sababu ubaba mwanangu tungeupitia na ndizi huo.
Basi twende. Hela tuna ndizi.
Ndo tatizo hilo. Twende sasa. Haya.
Baby, huyu ndo rafiki yangu niliyokuambia. Shemeji yako.
Ah, shemeji.
Ah, okay. Karibu Shem.
Asante sana, nashukuru sana.
Usijali, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru masikio yangu mazima. Nishajisikia muda mrefu tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Masaganya Kibwende.
Ah, Masaganya. Nice name.
Sio nice. Ni Masaganya.
Ah, okay. Nilikuwa namaanisha jina zuri.
Basi mimi nikajua nice kwa mzee Peter.
Ah, hamna, hapana.
Ndio, ndio.
Kama nilivyokuambia kwenye simu, nitakuja na rafiki yangu, tuna shida. Rafiki yangu mwenyewe ndo huyu.
Ana tatizo sana.
Sawa. Najua love, hata usijali. Lazima nitalikamilisha. Sawa? Nitalikamilisha kama nilivyoahidi. Yaani namaanisha leo leo. Usijali.
Sawa, hamna shida.
Aya, ngoja basi mimi niende nikaandalie chakula kama nilivyokuambia love. Sawa? Si nilikwambia nimepika chakula kitamu.
Ya, nakumbuka.
Ili mgeni siku nyingine atake tena kuja kwangu. Sawa?
Sawa.
Sasa hilo swala la chakula ndugu yangu, si ungechukua tu nipeleke nyumbani kule, kwa sababu mpaka nakuja huku tatizo kule njaa. Chakula chako nikimpelekea mke wangu kitakuwa kizuri. Alafu hela itanisaidia kesho. Ngoja kwanza. Mimi jina langu Masaganya, katika kuniita usinikatishe, usilikatishe kabisa, itazima. Umeelewa?
Masaganya.
Ndio.
Masaganya. Sikiliza, kwanza shiba wewe. Ya nyumbani huko tutajua huko huko.
Kwa na hela si anatoa?
Hela nakupa si
Hela hii sikiza, hii natumia leo, chakula nampa leo, alafu ile hela naitumia kesho. Yaani wewe hujui mambo ya mathematics.
Tulikuwa tunatafuta nini?
Si hela kwa ajili ya chakula, chakula tumepata.
Kwa hiyo tuache hela.
Hela tunachukua.
Chakula tule.
Shemeji mmoja anatoa chakula na hela.
Chakula tule hapa wote mimi na wewe.
Basi tusilumbane ndugu yangu bwana, ukaga ili bure. Maana wapambe wanakuwa na nguvu kuliko hata mwenye nyumba. Ya kwa demu wako
Wako wewe basi.
Sema mkali, unafaidi baba.
Wewe unakujaga mara kibao hapa.
Sana.
We. We bwana, makochi yote tumemaliza haya.
Kufanya
Kukaa yani kukaa.
hilo hilo hilo.
Na staili zote umekaa, staili zote
Stahili?
za kukaa yani labda umekaa mkunja nne. Sometime labda umekaa kama baba wa afisa ndio umetulia namna hii.
Ah.
Au sometime umekaa ile kimaba maaba. Yote na nini anakuja.
Na samahani, nakuomba mara moja.
Na?
Shem, namchukua mara moja tu.
Ah, haina shida, haina shida.
Yes, sasa.
Ah, mimi niko poa.
Chukua hii hapa. Kanunue soda tatu. Moja yangu, ya mgeni na kwako, maana kwenye friji zimeniishia.
Kwa nini nikuachie na yule?
Ni bora uniache mimi na mgeni afu ukaenda kwa sababu wewe huko ni mwenyeji. Usijali, utakaa naye tu.
Angalia lakini.
Sawa, hamna shida.
Oya.
Sasa gani?
Yeah.
Nakuja.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kuchukua soda.
Yangu nyeusi.
Nikikosa.
Soda ni soda tu. Yoyote.
Bro.
Bro. Haya haya.
Shem.
Ndio.
Jiachie tu, sawa?
Najisikia vizuri tu shemeji yangu, wala usijali. Yaani niko furu huru.
Ah, okay. Ameenda kuchukua soda. Sawa.
Ameniambia hapo.
Jina nani vile?
Ah, shemeji unasahau.
Nasahau kweli.
Ningekuchukua ningekupeleka hadi makumbusho ukakumbusha, lakini sawa, ngoja nirudie. Naitwa Masaganya.
Ah, aya Masaganya. Nikajua Masanganya.
Ah, huko sio huko. Ni Masaganya Chibwende.
Masaganya.
Ndio, ndio, ndio. Na wewe jina lako kamili kamili ni nani, lile la shule kabisa lile ambalo ukiitwa darasani nipo jana na leo absent present ni lipi?
Ah, Queen Duncan.
Queen. Ah, Queen. Queen kwa Kiswahili ndo malaika.
Sio malaika, malkia.
Ah, mi vitu viwili hivyo vinanichanganya sana. Yaani malaika na malkia waga sielewi kabisa. Naona kama kitu kimoja.
Sasa Shem, Queen ndo malkia, Angel ndo malaika.
Ila nashukuru Mungu leo ndo nimejua kama Queen ni malaika.
Ah, sio Queen malaika, Queen malkia, Angel ndo malaika.
Takesha hapa sawa.
Ah, bwana Shem, kuwa huru.
Nikiwa huru sasa, kati niko hapa ndani nitajigawanyaje mara mbili, mara niwe huru mara niwe hapa. Yupo hapa hapa bwana.
Hamna, hapa ni kwa Queen, ila namaanisha tu jiachie, kaa vyovyote unavyotaka. Shem, alafu Love aliniambia kuhusu una shida.
Kiukweli nina shida. Yaani nina shida sana. Hata pale wakati anakupigia simu mimi ndo nimesababisha ili wewe akupigie. Kwa hiyo sasa hapo tulihangaika hangaika mpaka mara mwisho amekupigia wewe. Na mpaka unatoa ile home up kwamba sawa tunaweza tukusaidia, na nikasema afadhali mpaka tunakuja huku. Ila tukirudi katika hali ya kawaida, mimi na matatizo. Shemeji yangu sinione hivi na huu mwili. Wenyewe anakuambia ukubwa jalala, ukubwa jiwe. Mimi na mke wangu ana kizuguyugu asikii, huyo anakuambia anaongea kama kameza MP3. Yaani kaanza kuongea asubuhi mpaka jioni, kama sijaondoka yule mpaka sauti inamkauka, lakini bado anazungumza. Hajui njaa, hajui tunacho. Yaani ile kwamba kipo au hakipo yaelewi. Kwa mfano jana tumepika ugali na dagaa usiku, umebaki kiporo cha ugali. Nimwambiaje? Basi hicho kiporo cha ugali chemsha chai unywe. Hataki, anataka vitu vipya vya leo. Yaani kama sisi tuna shida lakini haelewi.
Ah.
Sasa kama tunakomoana hivi.
Hamna, usiseme hivyo. Labda amechanganyikiwa tu kutokana na situation ambayo kwa sasa hivi mnaipitia.
Matatizo nayo yanatia utaila. Kweli mke wangu anaelekea huko. Sometimes unaweza kufika pale anaongea peke yake. Kabisa.
Hata mimi na mume wangu, namaanisha Love wangu.
Huyu.
Tulikuwa hivyo hivyo mpaka sasa tumefikia hapa.
Ah, mmetoka mbali. Bwana muona siku hizi ndugu yangu ananawili nawili na nini nini. Kumbe nyenyewe mna siri yenu toka zamani. Ah.
Kwa hiyo unatakiwa tu umueleweshe mke wako kwenye maisha halisi tu kwamba anatakiwa awe mvumilivu, mafanikio yanakuja taratibu. Mungu mwenyewe ndo anajua ametupangia nini na tunatakiwa tufanikiwe kwa muda gani.
Kweli kweli hilo halina shida. Na huyu ndugu yangu ile miwani nimemnunulia wewe.
Namna hapana, yeye mwenyewe kanunua kutokana na mihangaiko yake.
Ah. Afadhali maana kuna siku nyingine kishafikaga usiku ananisumbua kumrudisha kwao haoni. Lakini sasa hivi naona fresh anaenda mwenyewe.
Ndio hivyo, kwa hata usijali Shem.
Mimi ukinisaidia nitashukuru sana.
Kumbe ndio yule aliyokuja na mjumbe bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kapazoea sana hapa nyumbani kwangu.
Sana sana sana.
Anakuja mara nyingi tu. Sasa nataka kitu kimoja. Kwa usalama wako, ili mimi niweze kukuachia wewe, nataka yule umlete hapa au mpigie simu aje hapa nyumbani kwangu. Unanielewa?
Sawa bro.
Sawa, mimi kama kupiga simu napiga.
Inaita bro, inaita. Oya. Ah, Mwelesi, oya.
Bro.
Bro.
Ndio.
Ndio mshikaji wangu. Mwelesi.
Nani?
Bro, bro.
Karibu.
Ah, Mwelesi vipi?
Bro.
Bro, bro vipi?
Safi bro.
Shwari.
Poa, so bro.
Marhaba. Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Ah, ndio muondoka mazima toka muda ule ndugu yangu, umeniacha peke yangu hapa. Eh?
Najua.
Afu wewe bwana, afu ndo mwenyeji mwenyewe, lakini ndo umeniacha wewe ndo mwenyeji, lakini ndo umeniacha moja kwa moja yani. Ah, sio poa bwana. Afu nimekaa na bro safi kabisa yani. Eh, tumekaa tumeangalia mpira we, tumeangalia movie, na zile movie zako unazozipendaga zile.
Mambo yangu.
Mambo yako ile pale kama nyumba inataka kubomolewa zile alama.
Ah, huyu ndio uliniambia rafiki yako Masaganya.
Ndio huyu hapa anaitwa Mwelesi. Bro kama mind sana, ni kuna chakula kimeandaliwa afu umeondoka nini?
Mimi nilikupigia simu uka unakata.
Ah, sasa mimi sina niko katika masuala mazima ya msosi.
Ah.
Mwelesi bwana, karibu sana bwana. Hapa nyumbani bwana.
Sawa. Sawa.
Sasa mbona umeondoka mapema wakati msosi wako upo pale unatakiwa ule?
Sawa.
Kipo.
Sasa ndugu yangu, ngoja nikuchukulie mizigo yako kwa ajili ya kumpelekea shemeji.
Mke wangu.
Umpelekee.
Haina noma, haina noma.
Umpelekee bwana shemeji yangu bwana.
Sawa sawa sawa.
Feel at home, maana wewe ushapazoea.
Mimi nishapazoea huyu sasa. Bro.
Karibu bwana.
Asante.
Huyu hapa huyu.
Nikuletee bwana.
Jamaa pisi wewe huyu. Pisi sana huyu eh.
Kumbe mtu simhukumu kwa kuangalia eh?
Ah, usimhukumu kwa kumwangalia kabisa yani. Jamaa alivyo.
Eh?
Na yeye tofauti.
Kumbe usimhukumu mtu kwa kumwangalia eh?
Ah, usimhukumu mtu kwa kumwangalia. Yaani ana huruma afu mtu fulani hivi yani mcheshi kinoma.
Alafu hii demu wangu vipi?
Sio demu wako, mke wake jamaa. Acha mambo yako bwana.
Kwani anajua?
Afu soda ziko.
Zipo kwa mkeo.
Mzigo kwa mke wangu? Ah, umetisha.
Niweke yangu huyu. Kwa hiyo hajui chochote.
Umetisha sana. Hajui chochote, yani jamaa kama mbutwai. Haulizi kitu, afanye kitu chochote. Tumekaa hapa tunacheka na shemeji tulikuwa naye.
Si kama wachawi.
Hii hapa ndugu yangu mizigo ya shemeji.
Ah, hii ndio kwa ajili ya mke wangu.
Hiyo kwa ajili ya mke wako.
Da, mimi nashukuru sana mjomba. Yaani wewe jinsi ulivyo ni mkarimu sana. Umenikarimu sana mimi muda wote tuliokaa hapa.
Karibu bwana sana. Humo kuna mchele, humo kuna unga, nyewe wenyewe sasa huko. Mkaenjoy.
Mwelesi, hii ndio ile mizigo ya mke wangu sasa tulikuwa tunazungumzia mwanzo eh. Bwana, sasa mimi inabidi basi niwahi kwa sababu nimekaa sana hapa. Nitakuacha na rafiki yangu kwa sababu ya jala. Wewe ukishamaliza kula utanipigia simu nikujulisha niko wapi.
Usijali, karibu.
Haina shida, haina shida. Nitampelekea mke wangu na nitamuelezea kuhusiana na wewe.
Sawa, haina shida.
Lakini pia mwanzo ile nani mafuta yako haya hapa yale mara kwanza ulipokuwa unataka mangi ndio haya.
Mafuta?
Asante.
Ya nini?
Asante bro.
Wewe,
Nashukuru.
wewe si hodari sana kutembea na wake za watu, si ndio?